Sensa ni muhimu kwa maendeleo ya nchi. Sasa hivi tunasema watu takriban milioni 60, lakini hakuna aliye na uhakika. Wanachukua takwimu za population increase ya asilimia 2.8, wanaipiga kwa hesabu kwa mwaka kwa mwaka kwa mwaka, kwa miaka 10 itakuwa ngapi? Tunasema ni karibu milioni 68. Kwa hiyo takriban milioni 60, karibu milioni 60. This time tunataka kucount. Na wamekwenda mbele zaidi na makazi yao. Niwaombe ninyi watu wa vyombo na raia wengine mlioko humu ANIDA na kadhalika, tusaidie kwenye vyombo wenyewe tuelewe umuhimu wa sensa, tushiriki kuhamasisha na sisi wenyewe tuhesabiwe, lakini na wananchi wakati tutakapofika mtahitajika sana kutumika katika kuwezesha mifumo mizima ya serikali kutekeleza jukumu la sensa. Tunaomba sana mwe mabalozi wa kuhimiza sensa ya watu na makazi. Ninyi ni wataalamu, sina haja ya kusema why we need sensa kwenu. Hata nyumbani tu unapanga. Unaposema mshahara mdogo, bila shaka umelinganisha matumizi, mahitaji yako ya msingi vis-a-vis pesa unayopata. Ndio nasema humo humo kwenye idadi hii tutapata na wahalifu. Kwa hiyo tukasema kwa kiwango hiki tunahitaji tuongeze madarasa kiasi gani, hospitali, vituo vya afya, zahanati kiasi gani, nyumba za wazee kama zitakuwepo kiasi gani, lakini vile vile miundombinu gani tunahitaji kwa miaka 10 ijayo mingine. Kwa hiyo tunahitaji sensa kwa ajili ya maendeleo. Rais huwa anatumia lugha nyepesi sana kwa wananchi kwamba ukihesabiwa tunakuwekea na wewe hesabu yako. Usipohesabiwa lakini ukataka na wewe kutumia unajua unatumia cha mwingine, kuna mtu unampunja. Logically ndio hilo sensa kwa maendeleo. Kwa hiyo hilo ni waombe pia tushiriki kusimamia na kushiriki kwenye sensa.